The playlist.
Miaka kadhaa iliyopita, kama miaka ya nyuma kidogo hivi, alitokea kijana mmoja ambaye alijiamini sana. Wazazi wake wakampa jina la Nasib, na siku zote alikuwa na ndoto ya kuja kuwa kijana ambaye mwenye mafanikio zaidi. Alijiamini sana, aliweka bidii, juhudi, na kila alichokuwa anakifanya siku zote alikuwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Siku zote amekuwa na nidhamu ya juu sana kwa watu waliokuwa wakifanya nao kazi. Kijana huyu alikuwa anatokea maeneo ya Tandale. Leo tunamfahamu kama A Boy from Tandale. Diamond Platnumz, boys and girls, ladies and gentlemen. Chibudi, inakuwaje mzazi?
Niko poa bro, niko fresh.
Kama kawa?
Yeah, I'm very good bro.
Kizazi sana, au sio?
Sana.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Vitu vyeupe leo yake.
Hey, unajua, it's not a blue Monday to me, it's a white Monday.
Oh yeah.
It's a new Monday in the world.
Yeah, inaanza tofauti.
Kabisa.
Yes, karibu sana kwenye show la Kibabe The Place. By the way, congratulations kwa ujio wa album yako A Boy from Tandale, ya.
Nashukuru sana bro.
Kizazi sana. Album hii ulienda kuizindulia exclusive kwa mara ya kwanza moja kati ya nchi za Afrika Mashariki, Nairobi, Kenya.
Kabisa.
Na swali lilikuwa tu ni rahisi sana, like kwa nini imekuwa ni Nairobi, Kenya?
Yeah.
Kitu gani cha upekee ambacho ulitaka kwenda kukifanya kule? Ulitaka kuwin nini na umefanikiwa kwa kiasi gani?
Sawa. Cha kwanza kabisa nilikuwa, unajua sisi ni jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja.
Yeah.
So kuonesha tu kwamba Afrika Mashariki ni wamoja wote. So mi Diamond kama Diamond Platnumz, na mimi sio tu niwakilisha Tanzania lakini niwakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla.
Yeah.
Walikuwa wananipigia kura katika sehemu tofauti tofauti na nikaona sio vibaya kufanya hivyo. Lakini mbali ya hivyo pia ilikuwa pia changamoto katika hata location ya kufanyia, especially nilikuwa nataka kuifanya mimi. Kwa mfano nilikuwa natamani show fulani ya kufanya ambayo ina set tofauti tofauti.
Yeah.
Set ambayo inaweza kubadilika ndani ya dakika 5 ikabadilika ikawa chumba kama kitanda, ikawa kama mtaa.
Yeah, niliona zile kila wimbo ulikuwa na theme yake.
Ya, sasa kwa bahati mbaya hapa nchini kwetu kiukweli hatujakuwa tumewezeshwa hivyo kuwa na vitu ambavyo vinaweza kutusaidia. Kwa sisi tumewezeshwa kuzuia nyimbo zetu tu.
Yeah.
Yaani ukisikia mimi na iliu watu wana block. Yaani chombo ambacho sisi kinatusimamia katika sanaa akija tutazama kama tuna changamoto gani, tunatakiwa tufanye nini ili tuweze labda kufanya sanaa iliyokuwa bora na kutengeneza riziki na serikali ikapata pato lake. Imewaza kwenye kuona kama inatukanya vipi. Yaani sawa sawa na mume ambaye hamhudumii mke alafu anataka kumpangia masharti, ndio hii imekaa hivyo. Kwa nikaona nikifanya Nairobi itawezekana, na nikaenda kweli nikafanya ikawezekana. Ukiacha hivyo pia kuleta utofauti. Utofauti ya kwamba sio kila kitu mpaka ufanye nyumbani ili uweze kutangaza muziki wako vizuri, jaribu kufanya nje, kwa sababu kikiwa kule afu umefanya ni mtaa wa kutoka Tanzania, unazidi kupromote muziki wa nyumbani, unazidi kuwa mkubwa nje na ndani, na kuonesha kabisa kama Bongo Flava yetu sasa hivi imekuwa. Unaweza kuona sehemu kama Nairobi ukawalika kama vile niliwalika kaka na dada zangu wanamuziki wa industry tofauti, walikuja wanamuziki kutoka Kenya mbalimbali, na nchi tofauti tofauti, karibu pale kwa kukuza muziki, kwa sababu pengine ukifanya hapa sawa itakuwepo, lakini ni kwenu.
Yeah, yeah. Yeah.
Ukifanya nje ya nchi kidogo inaonyesha kabisa kumbe Bongo Flava sasa imekuwa. Nafikiri hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa natamani kuifanya. Na ukiacha hivyo pia, yeah bro, kuna vitu vingi nyuma yake.
Oh yeah.
Politics.
Okay.
Yeah.
Lakini pia album hii exclusive iko kwenye, I mean, ilianza kwanza kuwa inafahamika kwamba itapatikana kwenye Songa Music by Safaricom, of course Nairobi, Kenya.
Yeah. Yeah.
Wewe pia una poto yako ya kusambaza mziki, wasafi.com na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilifanya iwe exclusive to Songa Music na platform zingine zikaja baadaye?
Well, haikuwa exclusive katika Songa Music, lakini Songa kama Songa walidhamini ile event yangu mimi kwa sababu ilikuwa quite expensive. Ukiangalia production tu pale kufanyika imekula karibu dola 80,000. Hiyo production tu dola 80,000 ni kama milioni 160 kwenda 70.
Bana. Na kitu huko. Yeah.
Ndio zile set tunazoziona pale badilika maana kwa kitanda ina kwa watu wa violin na nini.
Ile set ile.
Yeah, watu hawajasafirisha, hawajafanya nini. So inawezekana kumbe ingekuwa kuna sehemu ya kufanyia Tanzania, hizo hela zingekuja Tanzania. Kwa sababu mimi nikiomba sponsor hata wangekuwa kutoka Uganda, kutoka Rwanda, wangeniwekea, kwa sababu na mimi ninachokifanya kitafika kote.
Yeah.
Lakini kwa sababu nyumbani kwetu hatujawezeshwa hizo nyenzo, bidi nikafanye kwa watu. Kwa maana hata hela iliyopatikana ilikuwa ilibidi sponsor watu wanakulipia sijui vitu nini, inabakia kuwa pale. Na Songa kwa sababu ilikuwa ni sponsor, ilikuwa ni miongoni mwa app ambazo zinauza album yangu, na ilikuwa exclusive kwa sababu inapatikana pia katika platform zingine, ijapokuwa Wasafi.com ilikuwa ndo wako katika maongezi ya mwisho kuona nekwa. Lazima ujue kwamba Wasafi.com inamilikiwa na Wasafi.
Na A Boy from Tandale kama album inamilikiwa sote na Wasafi, lakini inamilikiwa na Wasafi pamoja na Universal.
Yeah.
Kuna maana kuna contract kati yake hapa, kati ya viongozi hawa kina Bustale, anatakiwa malizie na Universal ili mzigo wekwe. Na kumekuwa kuna maswali naulizwa pia kwamba album physically inapatikana wapi?
Yeah. Maanake imeonekana ni digital tu kwanza.
Ilibidi tuende na system ambazo wanazifanya wenzetu za nje kwanza. Kwanza kuweka album ipatikane kwenye digital, ikiwa kwenye digital wale mashabiki wa kweli wa halali wanaopenda kutusupport wanunua tusupport.
Yeah.
Alafu baada ya hapo inatoka album kama hard copy. Kwa mtu yote akiuziwa album hapa Tanzania eti akasema mtu barabarani kauziwa album A Boy from Tandale, ni uongo kwa sababu haijafika bado, haijawekwa bado, haijaachiwa bado kama physical CD bado.
Bado.
Yana unajua kuwa na album kwa nayo mkononi haimaanishi kwamba tu kwamba eti kusikiza nyimbo, kwa sababu nyimbo watu wengi siku hizi wanatumia kwenye simu. Na ndio maana kwanza promotion ya kwanza na releasing ya kwanza tukafanya katika digital. Lakini kuwa na album ya msanii unayemsupport na unampenda ni kuonyesha namna gani wewe ni mzalendo katika kusupport wasanii. Kama unapokuwa na copy yako tu huko ndani ambayo ni copy original, unaonyesha kabisa kama mimi ni mdau wa muziki, labda kama namsupport Diamond au nasupport sanaa Tanzania na nimenunua copy original. So ina maana itavotoka rasmi, nafikiri boss hapa ananiambia kama sio Ijumaa tuta announce rasmi, nafikiri ni Ijumaa ama kabla ya Jumatatu tuambia rasmi sasa album zinapatikana kwenye maduka yote au katika vituo fulani vyote. Kila mtu akanunua kopi yake akaenda ndani kama kumbukumbu.
Yeah, definitely.
Yeah.
Kwenye hii hapa album nadhani ulianza kuitease mwaka jana wakati uko Marekani hivi, na that time mlikuwa mmekutana na Ricky Rolls, ikaonekana pia ile teaser ya kuja kufanya kazi na Ricky Rolls, na cover ilivyotoka ilikuwa ni ile cover ambayo wewe unaonekana upo mdogo, na ile picha mimi naikumbuka ulikuwa uko wewe na RJ the DJ, lakini jamaa kama wakamcrop hivi nini wakampunguza.
Kweli. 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 Yeah. Kweli.
Hapo ndipo teaser ya cover ilipokuja na ukaitangaza tarehe kwamba itakuja itatoka Januari 12, yeah?
Yeah.
Lakini imekuja kutoka March hapa katikati hivi, ya? Na huko kwanza kudelay, kusogezwa kwa tarehe mbele kulisababishwa na nini mpaka albamu hii ikaja imechelewa tofauti na ile tarehe ulikuwa umeitangaza mwanzo? Lakini pia ile cover ambayo ulikuwa umeionyesha mwanzo ndo watu walijua itakuwa ni official cover ya album, then hiyo cover ikaja ikabadilika, imekuja tena picha nyingine tofauti.
Yeah. Mwanzoni kweli cover ilitakiwa ile iwe ile ya mtoto. Na labda pale uliposema RJ tumemcrop. Sasa angekuwa RJ ingekuwa The Boys from Tandale.
Kulikuwa na kaesi pale.
Ingekuwa The Boys na baada ya A Boy. Yeah. Lakini baada pia hata ilikuwa ile ni official cover, ila wakasema kwamba hii album inapotoka na marketing strategy ambayo wameipanga Universal itafika sehemu tofauti tofauti. Ukiweka picha ya mtoto ikiwa inaaminika bado kabisa nahitaji kuonesha sura yangu duniani ili mziki wetu ukue zaidi, nikiweka sura ya mtoto haiwezi kusaidia. Kwa lazima cover inapotoka officially iwe na cover yenye sura ambayo yangu inaonekana. Itatusaidia katika kukuza mziki wangu, katika kukuza mziki wa Bongo Flava na tasnia nzima, kwa sababu itaonekana msanii mwenyewe ni huyu. Ukimweka mtoto sasa watu watashangaa, huyu mtoto kwa ni nani dogo fulani hivi? Kwa sababu kutokea yule dogo ndo mimi bro, huwezi kuamini. Unakuwa unajielezea sana.
Yeah.
Kiangalia mule kama kuna nyimbo nimefanya kina Ricky Ross, nimefanya kina Marion, kina Neo kwenye albamu yupo Morgan Heritage na wasanii tofauti tofauti ambao wana nafasi kubwa sana duniani.
Yeah. Yeah.
Na naamini ilivyotoka zile nyimbo haimaanishi kama ndo zilifika kote duniani. Ila inapotokaga album inafikaga sehemu kubwa sana.
Yeah.
Sana. Kwa hiyo ina maana inavyoenda itafika sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nikiweka picha tu ya mtoto kwa namna moja nyingine itaninyima kwenye marketing promotion ways, kama mimi kunipromote kama msanii itaninyima promo kubwa sana, kwa sababu ataonekana tu ni mtoto. Kwa kishafikia tu watu fulani hivi imekuwa kama akina Michael Jackson, basi unaweza ukaachia hiyo ukiweka picha ya mtoto tu.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Lakini kwa sasa hivi tuweke sura bwana.
Sawa. Kuja na album ni kitu kizuri sana kwa msanii, na by the way again big congratulations kwa hiyo. Lakini kwa muda mrefu umekuwa ni msanii ambaye unafanya vizuri kwenye singles, mauzo tu ya singles na vitu vya namna hiyo, pamoja na kwenye shows na biashara zako zingine ambazo zina relate na brand yako kama vile Chibu Perfume, Diamond Karanga na vitu vya namna hiyo.
Nashukuru. Kweli. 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 Kweli.
Ulivyokuwa umepata deal ya Universal, Universal iliweza kukupush, labda inawezekana ni moja kati ya masharti au terms ambazo ziliambiwa lazima this time utoke na album, au kulikuwa kuna wasanii ambao ukikutana nao wakubwa wanakuuliza where's your album, na ikawa inakuumiza kichwa mpaka this time pia umekuja na A Boy from Tandale.
Well, mimi nafikiri mwanzoni sikuwa nikifanya hatukupartner na record label yote. Na chanzo au sababu maalum sisi kupartner na Universal ni kwa namna gani tunaweza tukauza muziki wetu digital ways.
Yeah.
Kwa sababu kuuza kama CD kiukweli kabisa kuna hela lakini hamna hela hivyo, kwa sikudanganya. Kwenye digital wakiweza kudownload watu milioni 1 kwa shilingi 300 ni milioni 300. Na watu milioni 1 kudownload bro ni kitu kidogo sana, kwa sababu watu wana support na watu wana mapenzi.
Yeah.
Tanzania kuna watu zaidi ya milioni 50 na kitu, 55.
Watu wanaotumia mitandao ya simu wako si chini milioni 11 kwenda mpaka milioni 20 na kitu. Kwa maana wote wakijitolea milioni 1 tu akinunua kwa shilingi 300 300 ni milioni 300, unaelewa? Ambao kwa CD bro unaweza ukauza kwa muda mrefu sana usipate hela. Sasa chana kuna mambo ya Spotify, kuna mambo ya iTunes, kuna mambo ya YouTube na vitu vingine vingi sana. Kwa tulipokutana Universal tukaweka garantia kujua kama misingi yetu ya kidijitali wanaisimamia vipi kiuhakika zaidi. Baada ya kuona misingi inakaa kwanza, tukasema kwa twende tuangalie, tulikuwa tunaachia ngoma tunaona kweli riziki zinaingia.
Inaenda.
Hebu twende huko tunaona Spotify, tuseti iTunes na vitu kama hivyo.
Kama I Miss You nadhani ilifanya vizuri sana mpaka ikapiga zile 6 platinums na nini.
Sana. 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 Ile ilikuwa ni Marry You, ilikuwa ni Marry You ile.
Kwa hiyo zote zilikuwa ni trial hizo.
Na niyo yeye ilikuwa ni try kuangalia kama hela ipo kweli au tunazungushana yeye.
Marry You, yes, Remy. Vitu vinaenda.
Kwa baada ya kuona kuna uhakika tukaona kwa nini sasa tusifanye album. Na ndio maana tunasema tulivyotoa album cha kwanza kabisa tulifocus kwenye kuiachia kwenye digital kwanza kabla ya kutoa physical copy. Na physical copy tunazozitoa zinatoka katika namna ya kwamba hata mtu akipata ile physical copy mwenyewe afurahi. Kwa mfano tunaweza kupata hiyo na iliyo. Ukiangalia hii album ilivyo, sio tu kwa sababu ni album, kwa sababu nyimbo mtu anaanza kuwa nazo.
Yeah.
Lakini hata kuwa nayo mwenyewe uko na kumbukumbu bwana Diamond haitwaga album yake, ndio maana ukiangalia kwenye album ndani huko kuna picha zangu mimi, sio na Esma, zangu mimi na Romy Jones, mimi na mama.
I like that. Yeah, I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah, cover ilivyokaa.
Alafu nimeona humu ndani kama kuna hicho kama kakitabu fulani hivi, ka booklet.
Kama kitabu fulani ambacho yani kuna namna moja nyingine kuna baadhi ya nyimbo ndio tumeandika lyrics zake, kama mfano kama Hallelujah ya tumeweka Marry You pia kuna baadhi ya nyimbo ndio tumeweka.
Kuna lyrics za kila wimbo humu au kuna story? Wow. I like that.
Ina maana unapokuwa na hii tena inakuwa sio, it's more than album, ndio ilikuwa point kwa hivyo, kwa sababu watu kukumbukwa ni mtu wenacho hata akiamua kubandika ndani kama linuaga album ya Diamond, kwa sababu bro watu sikizi kusikiza nyimbo wengi kwenye simu, mtu akishana kwenye simu asikiza iPhone zake hivyo.
Ni kitu cha kukumbukwa hicho. It's a memory yani.
Kwa CD ni wachache sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo tukatumika plan hivyo. Na hiyo baada ya kufanya kazi na Universal tukaona sasa okay, kuna plan nzuri ya kufanya, ndio tukaanza hiyo.
Ndo mkaanza hivyo nani. Ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Lakini album ilivyotoka, hiyo cover ambayo mimi nimeiona vizuri, especially kule kwenye track list kule kwa nyuma, inaonyesha rights zote ziko under Universal UMG. And then again sijaona kama kuna logo ya WCB, logo ya Wasafi na vitu vya namna hiyo. Inawezekana kama labda Universal wao wameweka mzigo wote, wewe unatumika tu kama msanii sasa hivi kuja kuipromote album, labda tayari mkwanja ulishaingia na vitu vya namna hiyo, na ndio maana wao hizo copyright zote wanazo wao, kama vile ilivyokuwa kwa album nadhani ya Jay-Z ilikuwa ni Magna Carta, something like that. Samsung kama kuna kopi kadhaa hivi tayari walikuwa wameshazinunua kwa album already, ikawa kama imeshapiga platinum mbele ya Jay-Z, akaja tukawa kama mtu wa kusupport na vitu vya namna hiyo. Hapo naona hizo haki zote ziko kwa Universal. Kulikuwa na makubaliano gani mpaka rights zote reserved to Universal?
Universal wao kama wao jukumu lao ni kuhakikisha wanasimamia distribution ya kazi zangu, kusambaza sehemu zote zile ambazo zinatakiwa ziwafikie mashabiki zangu. Kwa maana jukumu lao kuhakikisha CD yangu iko salama, ni jukumu lao kuhakikisha kwamba mauzo yanapatikana. Kwa maana kinamna moja nyingine hiyo kuonekana all the lights, all the rights kwa Universal, maana kwamba mimi nadili na wao albamu yangu, kwa sababu haimaanishi kwamba wana own 100%. Hamna contract hizo, ni uzamani watu kabla hujakuwa na akili ya kimuziki sana. Siku hizi kidogo akili zilikuwa zimetanuka. Kwa hiyo kuweka hivyo ni kumaanisha kwamba rahisi mimi kuwalaumu pindi napoona kama mauzo yangu hayajaenda yanavyotakikana.
Yeah.
Na sipoenda yanatakikana wananilipa. Kwa hiyo yani kujiweka kwa safe zaidi ili kesho na kesho kutwa asionekane kama hii itabidi tusimamie wote wote, zunguka huko mizunguke huko. Ushapita huo muda. Yeah.
Una so far una namba yoyote ile ambayo unaweza ukaitangaza, labda album tayari na sales kiasi gani kutokana na hizi siku chache zilizotoka hapa, kwa sababu so far imefanya vizuri sana, na nadhani kwa sababu ya distribution ya Universal, kwa sababu iko katika nchi kibao.
Kwa. Sana, sana. Kweli.
Malaysia I mean, iko katika namba 4 na Namibia ipo namba 2, Kenya iko namba 1, Burkina Faso namba 1 mpaka namba 5 zote umezishika wewe 1 to 5, yeah?
Kweli. Yeah. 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 Kweli.
Ambapo hapo ndani kuna Eneka, kuna African Beauty, kuna Nikuone, kuna Pamela na Hallelujah.
Oman. Yeah.
Oman pia iko namba 1, imefanya vizuri sana.
Dubai pia iko namba 4.
Dubai pia na nchi nyingine nyingi sana.
Namba 4 Dubai. Na nchi zingine tofauti tofauti.
Yeah. Kuna namba yote tayari unaweza ukawa nayo, labda imeshapiga platinum 1, platinum 2.
Nafikiri kwa leo Jumatatu itakuwa rahisi kuuliza watu. Ndugu zetu wengine wanaishi sana kiofisi. Kama jana Jumapili watu wamerelax kuuliza, bwana hebu nipeni ripoti ndugu zangu, ni post Instagram, ilikuwa ni uongo. Kwa pakini. Kwa hiyo nitawauliza, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, naamini tulichokuwa tunakipani kimeenda hivyo tulikuwa tunataka. Ilikuwa sio tu kuachia albamu. Unapoachia albamu unafanya kazi kubwa, kuna watu wamshughulika kibao, maproducer ama nani. Albamu inaleta return gani? Je, inawezekana kuuzika au ni masinema tu? Lakini kwa muda mfupi muonesha kabisa kama Kila kitu kinawezekana, ni kuwa tuna timu nzuri na uongozi mzuri. Lakini nafikiri muda si mrefu nitawaambia kwamba ni mpaka sasa hivi mauzo yake yameenda vipi. Lakini mauzo ambayo mimi tangia nitoe albamu nilikaa siye kuuza bro. Ndio maana inawezekana hata leo mpaka sasa hivi watu wanashangaa Dar es Salaam, mbona sasa zinauzwa sehemu gani CD? Hata mtu pressure unaona, jamani nitawatangazia kama Ijumaa au Jumatatu.
Yeah.
Tofauti na zamani ilikuwa ukitoa albamu tu kaka, kama siku mbili nyuma mzigo ushaingia mtaani. Tumefanya tofauti. Yeah.
Oh yeah. Na wakati album kabla haijadondoka ilitoka video ya African Beauty ya, ambapo humo ndani huko na mkali Omarion.
Yeah. Kweli. Yeah.
Na mlikutana na Omarion ilikuwa South Africa mwaka jana, na ilikuwa ni straight ulivyotoka America nadhani kwenye kupata tuzo, na tulivyoona ile picha huko na Ricky Rolls, alafu straight South Africa ukutana na Omarion again, ikaonekana tena ni collab nyingine baada ya ile ya Ricky Rolls.
Yeah. Nafikiri. Yeah. Yeah. Kweli.
Though imechukua muda lakini sio kesi.
Kweli.
Swali ambalo lipo watu ambalo wanajiuliza ni kwamba kuna picha ilienda viral sana, mlikuwa mko watatu huko, wewe, Omarion na Zari, na mategemeo ya watu wengi walitegemea kwamba kwenye video, yes, lakini kama vile watu wanahisi zile clip, zile footage, zile vipande kama vimepunguzwa hivi.
Yeah. Atakuwa kwenye video. Yeah.
Yeah.
Hamna, like kuna baadhi ya vitu nafikiri wakati tunashoot video ilikuwa location. Alikuwa ni picha tu ya kawaida ambayo amepiga kama watu wa kawaida. Lakini hakuwepo katika video, na hata angekuwepo kusingekuwa kuna sababu yote ya kumfuta. Yeah. So hatukumfuta, na yule model aliyotokea pale ndio alikuwepo katika video, na angekuwepo kwenye video basi ingeenda tu. Yeah.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Na sasa hivi wakati unaniambia hapo mwanzoni ilikuwa ni issue ya, uliniambia kwamba kumekuwa na issue za kufungiwa nyimbo na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kwenye albamu yako ya Boy from Tandale, Hallelujah ipo pamoja na Waka ipo.
Yeah. Yeah.
Na wakati mwanzoni hapa tunaanza interview uliniambia pia hiyo issue imetokea. Hizi nyimbo baada ya kuwa zimefungiwa, album tayari nadhani mipango ilikuwa imeshakamilika.
Yeah. Yeah.
Labda kulikuwa hakuna namna ya kuweza kuzitoa na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Lakini kufungiwa kwa Hallelujah na Waka kwako wewe imeathiri kiasi gani?
Mimi si kijaniathiri chochote, naona tunauliza watu maswali tu kila anapotembea. Alafu unajua mimi sijapata official barua ya kuambiwa kama nyimbo yangu imefungwa, kwa sababu professionally au kama taasisi, kama serikali au kama chombo husika ilitakiwa kiniletee barua, kwa sababu mimi na ofisi na kampuni ambayo inalipa kodi, na juzi tu muda si mrefu natoka kulipa kodi kiserikali, nalipa kodi kupitia na muziki wangu. Kwa ukifunga tu afu kinaandikia mtandaoni, siku naona kama sielewi kwa no serious. Kwa sababu lazima uniambie umefunga kwa sababu gani. Na ukiangalia kwa mfano nyimbo kama Waka, Waka kuna dirty version alafu kuna clean version.
Yeah.
Kwa audio kuna dirty version na kuna clean version.
Kwenye audio. Yes. Yeah.
Yeah, kwa maana unaambii umefungia kwa sababu gani, it makes sense. Ukiniambia kama video, mtu unajua watu watakiwa wajue taratibu za broadcasting ziko vipi na muziki tunaofanya vipi. Broadcasting inasema kwamba kuanzia saa 3 au kuanzia saa 4 kwenda juu kuna dirty version video zinaruhusiwa kuchezwa katika, sababu inaaminika kama watoto wamelala. Video ambazo sana vitu vya wakubwa vinaweza kuonyeshwa kwenye TV au kwenye radio. Kuanzia saa 3 kama sikosei, saa 3 au saa 4 mpaka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo mimi sijapata maelezo kwamba nyimbo zangu zimefungiwa kwa sababu gani. Nimeona tu kwenye mtandao zimefungiwa, sikutaka kufuatilia sana kwa sababu ningejua kama nimeambiwa hivyo rasmi ningeletewa barua na vitu kama hivyo.
Yeah.
So haikuni licha kwamba tu albamu ilikuwa ishaandaliwa tayari na ishatolewa. So sikuona kwamba sijaletewa rasmi, kwa nini mimi ni bother kuweka katika album kwa sababu sijapewa.
Album. Na Kenya pia uliziperform siku ile nani?
Niliziperform kabisa, kwa nini siziperform? Na labda kuna kitu kidogo tu nisaidie katika hilo swala, kwa sababu nilikuwa nipo nje nikawa nalisikia sikia linaenda. Tunaamini kabisa sasa hivi kila mtu anapewa cheo au anapewa wadhifa na Mheshimiwa Rais anataka aonekane anafanya kazi ili asitumbuliwe. Sikiza kwa makini. Yaani mtu atakajionyesha kama mimi naweza kufanya kazi ili nisitumbuliwe, akapata sifa. Haisaidii. Unapopewa nafasi na Mheshimiwa Rais, Rais ni mtu ambaye anataka watu wanaofanya kazi kweli. Hajakuchagua wewe uwe polisi au uwe tatizo katika tasnia. Amekuweka pale wewe ukasimamie na ukaikomboe ile tasnia. Kwa hiyo unapopewa nafasi katika sekta yoyote, kwanza lazima ufanye researches. Uangalie kama katika research kuna matatizo gani, je, kuna faida gani? Kipi natakiwa nikifanye ili niweze kusaidia sanaa ikue pale nilipoikuta, lakini sio tu kukua bure, iweze kuingiza faida katika serikali na kwa vijana. Ukiangalia kwa makini, mimi kwa mtazamo wangu tu mdogo, inawezekana kabisa labda viongozi baadhi wanaopewa hizo mamlaka hawafanyi researches kwanza, wanaenda tu waonekane kwenye media. Alafu sio kwa namna mbaya au kwa nani mbaya. Naheshimu sana ambaye amewekwa katika hiyo sekta, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ana akili kubwa sana, ndio maana anavyomteua mtu anaamini kabisa ana uwezo fulani. Ila yule kama alochaguliwa pale, kwa sababu mtu kama Mheshimiwa Mwakyembe mimi simuonage akikurupuka tu kufanya vitu.
Mwakyembe anatulia, anaangalia, anauliza researches, ndio vitu vinafanyika hivyo. Na hata ukiangalia mkuu wa mkoa kwa mfano, simfagili kwa sababu eti yo Makonda sio mlezi, hapana. Kabla ya kufanya kitu kwanza anafanya researches kwanza. Akishafanya research anaona au tatizo la wananchi ni hili, ngoja nikalitatue hivi. Lakini sasa nikiangalia kwa msaidizi sasa wa Mheshimiwa Mwakyembe, siamini kama amefanya researches kwa kitu anachokifanya. Kwa sababu mimi na yeye hatujawahi kukaa hata siku moja. Siamini kama kuna baadhi ya wasanii alikaa nao. Na ukitaka kusaidia industry kiukweli, haimaanishi ukae vikao na wasanii 100. Ni uongo. Sio kila msanii anajua industry ina changamoto gani, ina faida gani na matatizo gani. Unaweza ukakaa tafuta kila msanii kae naye kwa muda wako unavyodhania wewe, kusanya. No matter, inawezekana amezidi kwenye elimu, yule na mheshimiwa naibu amezidi kwenye elimu, naamini inawezekana hivyo. Amezidi kwenye umri, amezidi abaki mamlaka, ila inapofika katika elimu wa sanaa mimi nimemzidi. Yeye akubali, akatae, apende, akinichukia, I don't care, lakini naamini kabisa kwenye elimu ya kisanaa ya Tanzania mimi nimemzidi. Kwa ina maana ilikuwa ni jambo la busara tu kuona kwamba bwana mdogo wangu Diamond tukae. Hebu niambie changamoto zetu ni zipi na zipi? Nitamwambia mkuu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Mnataka nini hivi na hivi na hivi na hivi. Ili hata anapozuia video, anapozuia nyimbo, hajui anatakiwa afuate taratibu gani. Hawezi kukurupuka tu mtu kama Roma anamfungia miezi 6. Unajua labda kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Unaenda kuna nyimbo, alafu sasa kinachochekesha kwa nyimbo zimetoka za miaka hata 4 ndo nafungia. Yaani nyimbo ya miaka 4 ndo nafungia leo, watu washafanya show, washapata, haiuzi tena. Hai make sense kwenye kichwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini serikali kama serikali, hapa kama Mheshimiwa Rais, naamini ana nia kutaka kusaidia sanaa, ndio maana anajaribu kuweka viongozi tofauti tofauti. Na katika baadhi ya viongozi ambao wapo katika sanaa, mimi personally kama mimi Mwakyembe namkubali sana. Kwa nini namkubali? Kwa sababu hafanyi vitu kwa kutaka sifa. Anafanya vitu kweli, tatizo liko hapa, tufanye vipi, tuifanye hivi. Kwa mfano kama naibu wake halitakiwa akae na baadhi ya wasanii aulize changamoto ni nini, tunafanya vipi, kuliko tu kukurupuka. Dadangu, wewe unakurupuka, unajua mimi sanaa yangu nianzia wapi? Wewe ushanichangia nini kwenye sanaa yangu? Umenifanyia kitu gani mimi? Kitu gani ambacho ushafanya wewe? Kwa sababu kwanza ujue mke unapompangia masharti asiende kufanya vitu vyovyo, unamhudumia. Wewe unanihudumia kwenye sanaa yangu mie. Wewe unaona tu mimi naingiza, unaona tu naenda Nairobi, nafanya show narudi. Unajua kitu nipeleka Nairobi nikafanya show, kwani sijafanya Tanzania? Unajua mimi paka nikafa collab langu na Rick Ross, unajua limekujaje? Inapokuwa serikali au inapokuwa mtu mwenye mamlaka fulani, haimaanishi wewe ni polisi au haimaanishi wewe uweke gadi kwa sababu ya kutuharibia sisi. Sisi tumekuchagua au umechaguliwa na kiongozi au umechaguliwa na serikali au umewekwa hapa kwa sababu sio tutawale, utusimamie, utuongoze, tunapokosa tupate. Lakini ikiendelea inavyoendelea itakuja kutengeneza mazingira mabaya ambayo wengine kama sisi hatuwezi kuvumilia, kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Tunapata matatizo, maisha, tunatukanwa kila siku, alafu mtu mmoja from nowhere tuanika kurupuka tu siku yake kwa sababu kapewa mamlaka, anataka kurupuka na mimi nitakurupuka naye. Yaani hivyo ya.
Yeah, Diamond, having said that, baada ya kusema hayo yote, na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ni icon Tanzania, unaiwakilisha vizuri sana, unaichukua Bongo Flava to the world, unaipeleka kule to the map. What's your take? Wewe unafikiri mtazamo wako ni nini kwa ajili ya kuweza kuikuza sasa hii sanaa izidi kwenda mbali zaidi kama hivyo ambavyo nyewe mnafanya, mnaenda mnaitangaza nchi na nini na nini na nini? Kwa sababu again tatizo inawezekana kama kweli hilo tatizo linafikia katika namna hiyo na nyie ndo wadau, unafikiri what is your take? Mawazo yako yanaweza kawa ni nini kwa kusummarize kwa kifupi ili itoke hiyo hatua twende mbele tena?
Mimi nafikiri kama nilivyosema mwanzo, kuna nafasi kubwa sana viongozi kukaa na baadhi ya watu ambao tasnia kule wanaifahamu. Bora sikudanganye mtu, ukitaka kujua changamoto lazima ukae na watu ambao wapo katika sanaa wanaishi nao ndani. Akae na baadhi ya viongozi, baadhi ya wasanii na viongozi kwenye muda wao, kwa sababu unapokuwa wasanii sometimes kwa jumla labda kila mtu anaweza kaongea akaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Chukua muda wako. Kaa na mtu kama Alikiba, zungumza naye, bwana hivi sanaa ipo vipi? Hivi changamoto ni ipi? Tafuta mtu kama Vanessa, kaa na watu kama Weusi, kaa na mtu kama Fid Q. Ile ndio tasnia yako. Yaani ile ndio jukumu lako. Mheshimiwa Rais kakuteua wewe usimamie sehemu. Chukua watu wakina Movie, wakina Wema, chukua soke. Kaa nao kwa muda wako, kwa sababu ushaika ndio sehemu yako sana. Jaribu kuiweka, wale watakupa. Inawezekana ukahisi kama ukiishi na watu wa ngazi ya juu ndio utajua sana, huwezi kuijua. Lakini huku chini sisi ambao tunaishi nao kwenye sanaa kweli, tunaijua sanaa kweli kweli. Mimi ukiniambia sanaa Bongo Flava, Bongo Flava bro naijua kweli kweli, in and out yani. Kwa hiyo tunakaa tunazungumza, tunabadilisha mawazo, tufanye hivi na hivi na hivi. Lakini ukija tu wewe ili mradi upate sifa, bro, sifa utazipata kweli. Alafu sisi utaondoka utatuacha hapa hapa, labda utuue au nipeleke jela. Alafu kama mimi mtu ambaye yani Bongo Flava mimi nishajitolea bro. Mimi siogopi kwenda jela kwa sababu Bongo Flava siogopi, yani, nitaenda tu. Nitakuwa ni kitu gani? Siogopi kufanya chochote chochote kwenye Bongo Flava. Hadi mimi siogopi kwa sababu ndo baba yangu, ndo mama yangu Bongo Flava. Ndio imenifanya mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo unapodili na sanaa yangu, hakikisha yani kabisa yani Unapokuja unachokifanya kitu kipo right, usikurupuke tu kwa sababu una mamlaka, kwa sababu na mimi kwenye Bongo Flava na mamlaka. Afu mamlaka yangu imeishi Tanzania tu, dunia nzima kila muziki wangu unapofika kote nafika. Kwa hiyo angalia tu kabisa unapokuja kwangu unakuja vipi. Kwa tukae, tuzungumze. Nakumbuka wakati kuna siku moja hivi alinipigia mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema nafikiri tupate time kana na mheshimiwa naibu tuzungumze.
Kwa ajili ya kujadili sasa. Yeah.
Nikamwambia nafikiri itakuwa jambo zuri. Lakini niliposafiri nilipokuwa niko Nairobi pia nikasikia kuna maneno mengine huko nyuma anaongea ambayo siridhika nayo. Sifurahishwa na nikaona tu nimpotezee. Kwa hiyo aliongea jambo zuri sana Mheshimiwa Makonda, akasema mimi nafikiri ipate time tuzungumze, mkana na mheshimiwa naibu umuelekeze, itamguide na kumsaidia kuona hata unapofungia jambo. Je, hasara na faida zake ni ziko wapi? Je, nini kinatakiwa kifanyike? Sio kufungia nyimbo. Mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzi kitu. Nyimbo ukifungia tena nje nitaiperform tu. Nikiona unataka ni perform sinaondoka na nchi nyingine tu. Nabaki huko na perform nyimbo zangu taifani nyimbo nyingi zinaruhusiwa. Kwa sababu sheria inakataza nyimbo haichezwi Tanzania. Tamaduni za kama Kenya zinaruhusu, unakataza nisi perform kwa sababu gani? Kwa nini si perform sasa? Unataka mimi nife na njaa? Unanilisha wewe? Tifu atamnunulia Pampers, utanisaidia katika kulisha familia yangu. Unajua mimi nahangaika vipi? Kwa hiyo kukaa na kuona kwamba tunafanya kitu gani. Tuzungumze, tuelekezane, tusifanye kama kukomoana, hapana.
Oh yeah.
Tufanye katika mazingira ambayo itasaidia sanaa ikue, serikali iingize pato, muziki umekuwa.
Yeah.
Serikali inaingizaje pato lake? Serikali ikiingiza pato inasaidia hata sisi wasanii kesho na kesho kutwa kutuwekea misingi ya kututetea. Watu wana distribute hata zinatoka album, unaona watu wengine wanaweka album ya YouTube. Serikali ina mpango gani?
Kudhibiti hizo kazi na nini?
Kudhibiti. Yaani serikali tukae nao tuwe friendly. Kwa sababu si hiyo kwamba sisi tukiingiza hela na serikali pia inaingiza hela. Ushaelewa? Ndio kitu ambacho serikali inataka ili iweze kuwa kesho kesho kutwa kuweka mfuko ambao utasaidia sana zetu. Lakini ukija mtu mmoja tu ukaitia dosari serikali, ikaonekana serikali ifanya mambo ya maana, kumbe kwa sababu yako binafsi, sio kitu kizuri. Alafu unaonekana kama unampakizia matope rais, wakati kumbe wewe mwenyewe tu akili yako labda pengine ndogo. Ndio hivyo ya.
Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Diamond Platnumz kwenye show la Kibaba The Playlist. Do not go nowhere. Mimi ni the MVP, half man of amazing Lil Ommy. Leo tunafanya exclusive album review ya A Boy from Tandale.
The Playlist.